Kaka. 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 We kaka. Kaka. Kaka.
Vipi? Vipi? Nini kaka?
Nimeingia ndani. Kaleni. Amelala na mwamsha mke wa baridi.
Hebu nisikilize kwa makini. Hebu ongea pointi. Umemkuta mwanangu kafanyaje?
Nimemkuta Kaleni ndani amelala, kila nikimwamsha kaka amki.
Amki vipi? Hem, twende kwanza.
Hebu nisikilizeni kwanza. Mtoto kalegea au mtoto kafanyaje? Kadondoka kitandani au vipi?
Jamani, twendeni kwanza, mbona mnafanya hivyo?
Sasa mkamwone wenyewe, twende.
Twendeni kwanza.
Hebu twende.
Mama. Tumbo langu.
Haya. Mwanangu, nipe tano. Sio hapo. Hebu luka huko.
Ndo yeye, ndo yeye.
Hebu wewe tusikilize. Binadamu wa kawaida bangi wanavutia nje, wewe bangi unavutia chooni. Matokeo yake sisi tunakimbia bila sababu za msingi kwa sababu yako wewe. Wewe una akili wewe.
Kaka.
Unasema mtoto kazima, si mtoto si huyu katulia hapo kama zindiko mwanangu.
Nimeshiwa pozi kaka.
Kwanza siku nyingine usirudie. Yaani unanifanya mpaka tumbo hili lina, yani lina joto.
Sisi tufanye kama watu wajinga sisi. Umeona vizuri hapo?
Bangi jamani.
Nitakuwasha makofi.
Msichokijua mimi kweli nilifika ndani, nikaingia nikamkuta Kaleni amelegea namna hii.
Kalegea vipi mwanangu? Si huyu hapo anasoma hapo A E I O U B B B B. Si huyu hapo katulia hapo kama zindiko.
Ndo nashangaa hapo nimeshiwa pozi.
Si huyo. Sasa kitu gani? Kichwa kafula mpeni. Wewe mchukue mtu ndani huko.
Ya mzee.
Hebu tulia huko kiuno gari na neti. Hebu ingia ndani.
Kaka matatu yote.
Kale ndani.
Bwana mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Huo wa kwangu.
Huo hapa. Kwa najua mara mwisho wewe ndio umefika na mke wangu nyumbani.
Sahihi.
Lakini kwa maelezo ambayo amenipa mke wangu, mimi bado hajaniingia akilini. Unaweza kuamini kweli mwanamke mjamzito akimwona mtoto mdogo mimba inaharibika kweli bwana Kidevu?
Yaani mtoto mimba inaharibika.
Eh.
Ah, yes, unajua hapana. Ni kitu tu.
Hayo ndio maelezo ambayo mimi amenipa mke wangu. Ingia akilini kweli.
Ila mimi shemeji sana nifika nyumbani. Ila kwa mazingira niliyomkuta pale pale siku ile mkula amelala pale madamu nini, ila amechafuka hapo. Yaani yuko vibaya vibaya nakuta amezimia hapa. Sasa mimi pale nikamchukua kupeleka nyumbani. Ila kwa mazingira hapa jinsi nilivyoona pale kuna kitu. Kwanza maamsho mlikuwa na ugomvi shemeji.
Kiukweli bwana mimi na mke wangu hatujawahi kugombana. Ni hata mambo ya kupishana pishana kawaida hatujawahi kufika huko hapo.
Hapa bidi kidogo kwa sababu ufuatilie kidogo, yaani kiundani zaidi. Inabidi ufuatilie. Yaani kuna kitu yani ambacho sio sahihi.
Ila sio hilo kitu, sio mambo ambayo ameniambia yeye.
Ah, eti mtoto angalie mimba afu ndio nini ichomoke.
Eh.
Mpaka vile.
Fresh madam huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako, madam tumekutana wewe tunaenda hivi. Basi twende. Yaani kuna kitu ambacho nitakufanya mimi nijue kwamba siwezi kwenda nyumbani kwako, tushakutana na yeye hapo, twende turudi nikafanye shughuli zangu zingine.
Sasa tukafika nyumbani. Hapa twende kufanya shughuli
Karibu. Karen. Karen. Hizi sura siku hizi.
Unajua habari ya watoto?
Nimeshangaa hapa pengine hivyo. Ila nisamee mimi. Ila nisamee mimi.
Una habari? Ah, uswazi. Una habari ya leo?
Rehema tena kafanyaje?
Yule mimba katoka.
Mimba Rehema imetoka? Ndio kwanza unaniambia wewe shoga yangu.
Nakwambia ndio ukweli.
Basi nashukuru kwa taarifa, maana ndio kwanza unaniambia ila nimeshakuelewa. Haya basi karibu.
Mimi Diamond namuweza.
Yaani huyo mtoto mpumbavu sana. Mdogo wangu eti ana ndoto kama kuimba Diamond.
Unajua shemeji, kaka ananipinga tokea muda. Wewe shemeji, uonage zile style zangu mimi ninavyoimba?
Kweli.
Oh baby, nakupenda moyo unaniumiza.
Labda yule akiwa chooni anaimba vizuri.
Ah, Bakari nani na mdogo wako na mimi mwenyewe anataka na yeye kama Diamond wewe inabidi msupport.
Mtu anaweza kaa anaimba, hata mimi na uwezo wa kufanya hivyo vitu chooni.
Rodi mimi.
Sio vizuri hapo. Hamna kitu.
Ila unipitie mimi.
Sawa mama, watoto unaona
Yaani huku nyuma kilichonikuta.
vipi, kuna mtu kaibiwa?
Bora hata mtu angeibiwa.
Naye vipi?
Nilikuwa na mfumo nywele hapa Karen.
Apigwe.
Bora hata angepigwa. Nilikuwa na mfumo nywele hapa Karen, nimekaa mimi na Karen. Ghafla kuna yule nani Mariam, si unamkumbuka?
Yule mwenye tumbo kama kubwa kama friji.
Ehe.
Sio kubwa kama friji ana mimba.
Yule Mariam kaja hapa. Kwa ile anakuja tu mtoto kanionyesha dharau za ajabu hapa, kainuka nakwambia huyo hata salamu hajasalimia.
Kwa akaja kainuka.
Yaani mtoto kainuka kaonesha dharau, unajua kuinuka.
Unajua huyu Karen kiukweli ratiba ambayo anaifanya sio nzuri kabisa. Wewe mtoto huyu.
Kaka ngoja kwanza. Unajua haiwezekani mtoto akaja mtu hapa akakimbia. Hao watu watakuwa hao wachawi, haiwezekani mtoto akakimbia tu.
Umeanza na wewe uchawi uchawi.
Hebu nisikilize. Kitendo ambacho amekifanya yule mtoto sio kitu kizuri. Hizo
Hapa ndo matatizo yote kanakwisha sasa. Maana mie hakuna jambo aliloumba Mwenyezi Mungu chini ya jua hapa mimi kananishinda. Mie naweza kufanya kila kitu. Kila kitu mie naweza.
Tulia, nimekwambia mtaalamu. Wewe ni mtaalamu.
Ndio. Hapa mie namuona mwana. Namuona mwana hapa. Na huyu mwana kana kisasi. Huyu mwana huyu ndo kanawahangaisha nyinyi siku zote. Haya mambo yote kanatokea haya sababu huyu mwana.
Unaona mume wangu, mimi nilikwambia.
Kweli mke wangu kitu ambacho umeniambia. Lakini mimi nikasema kwamba siamini mpaka tufike kwa mtaalamu. Lakini alivyoniambia mtaalamu hapo ndo nimeamini.
Tatizo liwako. Tatizo liwako. Na hasa hasa kwa kina mama. Hawa ndo wanapitia mazila mengi kweli.
Sasa kana kuwa mwenyewe mmefika hapa, basi matatizo haya yote kanakwisha. Maana mie nimetoka kwetu Pemba na nimekuja huku hasa hasa malengo yangu kuja kufanya kazi.
Tutashukuru sana.
Na kazi hasa hasa nataka niifanye. Na hakuna jambo aliloumba Mwenyezi Mungu mimi kana nishinda duniani hapa, hakuna.
Mganga bwana, naomba tu utusaidie.
Kama shida msaada hapa mmepata. Tena hayo matatizo yote kana kuisha kabisa. Hemu osha mikono yako. Chukua jani moja hapa. Na nisikilize masharti haya. Kama natoka hapa na kwenda kwenu, hakuna kusemezana na yoyote njiani mpaka kanafika kwenu. Na kanafika kwenu, haya majani haya mkatupe mlangoni. Mkayaweke wapi?
Mlangoni.
Mkayaweke mlangoni. Anaelewa hapo?
Kuelewa.
Ndio mganga, tumekuelewa.
Kama mmoja akamsemesha mzake, basi nyote anageuka vichwa. Humu humu njiani. Zingatieni hilo. Hakuna kusemeshana mpaka kanafika kwenu.
Sawa mganga, tumekuelewa.
Basi mie naweza kuwatakia safari njema.
Fika. Uji wangu wamenisii sana mpaka kufika hapa. Yaani vinginevyo mimi ningeharibu huko kwa mtaani. Huyu mke wangu alikuwa mjamzito. Kuna mambo tu ambayo yamefanyika dakika mbili mimba imefanya imeharibika. Katika kuzunguka zunguka kuna katoto nimekaona ndo ambako ameharibu mimba ya mke wangu.
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Na kitu ambacho ukijui bado hujanielewesha kwamba mtaalamu ina maana huyu mtoto mimba ameiharibu, alimpa mke wako dawa akanywa, au mimba ameiharibu vipi? Yaani hebu nieleweshe hapo.
Tumefika kwa mganga ndo tukamkuta huyo mtoto ameharibu mimba ya mke wangu.
Oh.
Nielewe mwenyekiti.
Kwa hiyo hapo muuzungumzia ushirikina.
Ndio.
Mume wangu ana uhakika vipi kama yule mtoto anatoa mimba?
Uhakika mimi sinao, nimeenda kwa mganga na nimemkuta pale mtoto. Wewe unataka uhakika gani?
Mtoto mdogo huyu ndiye tunayemfahamu sisi atoe mimba mkeo kweli?
Mtoto ndo ambaye ameharibu mimba ya mke wangu. Wewe shangana shangani.
Sasa kitu ambacho ukijua kwanza serikali haiamini uchawi.
Mimi ushahidi ninao, ndio maana nimefika hapa. Mimi sio kichaa. Umesikia? Na kitu ambacho unasema kwamba serikali haiamini uchawi unakosea.
Yaani ishi kubwa wewe kuna namna unapigwa. Mama.
Sikia mwenyekiti. Yaani mpaka kuja hapa hatujataka tu kutafuta shari. Tumekuja kwa amani. Ndio maana tumetoka huko tuje tukueleze mwenyekiti kwa ajili ya kutafuta amani.
Sawa sawa.
Lakini mimi nilikuwa na mimba safi, mimba ninaye. Ghafla tu mazingira ya kutatanisha, mimba yangu imenipotea. Na ndio maana sisi tumetoka huko tuje tukuambia mwenyekiti hapa mtaa. Sisi hatutaki kufanya nini? Kuleta labda ugomvi hapa mtaani kwa sababu mtoto sisi tunamfahamu, hatutaki tu kumsema. Tumekuja kukupa taarifa mwenyekiti, tunaomba tu tusikilize kwenye hilo swala basi.
Anaweza akawa ametoa makusudi, afu akasema si mtoto mdogo sio nini? Maana mabinti sasa hivi hawachelewi ujue.
Ni kweli. Wanawake wachelewi kutoa mimba. Na kitu usichokijua mheshimiwa, wewe kuna namna unachezewa. Sababu gani hao wanawake wasipotaka kuzaa au wanauelekeza sana usistadu?
Mkango mimi kuna kitu nimekipata. Fresh. Nyinyi mmeamua kunipa ushauri wa fresh. Lakini kama nyinyi mnasema serikali haiamini uchawi, Yule mtoto mimi namuua.
Na kitu usichokijua sasa.
Nyinyi
Yaani wewe mambo unayofanya hayo usinitishie serikali hapo, umeongea na chombo cha dola. Kwa hiyo kijana, nakuomba, nakusii, wewe nenda kafanya mihangaiko yako. Mambo hayo mambo ya kibinadamu tu, mambo ya mimba ni kibinadamu. Huenda kama hajatoa basi Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua kiumbe chake. Sio kusema eti mambo mimba ushirikina, ushirikina upo ni mimba. Kwa hiyo mchukue mkeo nenda, hiyo kesi hiyo babu hapa imehamia. Mimi siwezi kufuatilia kitu kama hicho. Kitu ambacho hakiwezekani, hakionekani. Mimi nifuatilie, serikali haiamini hicho kitu. Mtoto mdogo anatoaje mimba? Hajapewa dawa.
Huyu mke wako ananitisha. Hawezi kusema kwamba madada sasa hizi wanatoa mimba. Yeye mbona na mimba hajatoa? Wewe ananitisha, huyu mimi anitishi. Mimi nitaamua kitu au sio?
Au sio?
Mimi nitaamua kitu na kitawezekana.
Kaa na mke wako, tulia, kuna namna umepigwa.
Kwa ndio akija shoga yangu. Nimekuja hapa kwa sababu hizi. Kwanza mwambie kwenye vikoba anadai. Lakini la pili kubwa kuliko vyote. Inasemekana hapa kijijini nyinyi mtoto wenu. Kwanza mtoto yuko wapi?
Kaenda kucheza.
Unakaa ameenda kucheza?
Ndio.
Mtoto na mambo ya ajabu, mtoto mdogo lakini inasemekana mtaani anatoa mimba za watu.
Karen yule.
Ndio.
Haiwezekani, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Na msipokuwa makini mtachomoa kibanda chenu kimoja.
Haya mama. Toka lini Karen akaanza kutoa mimba za watu?
Wanasema hivi lisemalo lisemwalo lipo na kama alipo linakuja.
Haiwezekani, ila najua kijiji hichi wanachukia sana. Ndio maana naongea maneno yote. Ndio, kijiji hiki maana hawapendi pendi sisi tunapoishi hapa.
Sasa je, wachukie kwa kipi sasa?
Ndio wanatuchukia, mimi nashangaa wanatuchukia kwa nini lakini wanatuchukia. Ila mimi ujumbe nitaufikisha kwa dada.
Sawa, lakini akija mwambie kwenye vikoba kule walinituma nije nichukue hela marejesho apeleki. Watoto wenu wanaotoa mimba.
Haya. Subiri tufike.
Mimi naenda. Asante.
Unajua chanzo cha kutoka mimba ya Rema ni mwanao Karen.
Kale ni mwanangu huyu.
Ndio mwanao.
Amefanyaje au ametoaje hiyo mimba?
Yaani mwanao Karen nikamtokezea ile Rema kimiujiza. Alipomuona akapata mshtuko kadondoka, ndio ile mimba ya yule dada ikatoka.
Hapana, mwanangu miujiza hiyo apate wapi?
Ndio hivyo watu mitaani kote anajua hivyo.
Au mitaani wamezoea kuongea. Mwanangu Karen hawezi kufanya kitu kama hicho. Ninamjua vizuri, nimemzaa mwenyewe.
Lakini mitaani kote anajua ndio mwanao akafanya hivyo.
Mitaani wamezoea tu kuongea. Huyo Rehema atakuwa kapigwa na bwana wake, ndo anamuongelea mwanangu.
Ile tatizo lako wewe mbishi.
Sio ubishi, mwanangu namjua vizuri.
Lakini watu ndio wanajua hivyo.
Wala hayapo hivyo. Wewe nenda kaoshe vyombo, mimi nikafate kuni. Shemeji yako leo jioni anakuja.
Sawa, lakini ndio ukae na kujua hilo.
Tatizo lenu hapa mie kana tatizo lenu mie kana lihona. Tena kana lihona kweli kweli hapa tatizo lenu. Na kila nametazama hapa namuona mwana. Na huyu mwana huyu kawa na kisasi.
Unamaanisha nini ukisema mwana?
Mwana ni mtu mtoto, mtu mtoto. Hakanafikia umri wa mtu mzima. Huyu ndo tunamuita mwana. Mie kana helewa hai. Huyu mwana mumfanyile nini? Lakini huyu mwana kawa na kisasi na nyinyi. Hapa kwangu mimi mkubwa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini mambo mengine haya yote mikana. Hemu osheni kwanza mikono yenu hapa. Kana osha mikono yako. Kana tazama hapa.
Ndio mtoto mwenyewe.
Sasa huyu mwana huyu ndo kanaleta mambo hayo yote hayo.
Huyu si mtoto mama wa kitunguu maji?
Ndio.
Mbona mimi namjua?
Hayo huyu mwana ndo chanzo cha mambo haya yote. Huyu mwana kana mazila. Mwana huyu kana kisasi.
Huyu sisi ni jirani yetu. Jirani kabisa huyu.
Na huyu ndo hulandalanda huku na huko kutafuta watu.
Eti huyu mama si dada yule rafiki yake ndo mtoto wake huyu hapa. Ndio nimemuona cheki anavyoangalia mama. Mtoto mbaya.
Mimi kana waelewa sana. Huyu mtoto si mgeni. Maana mnaishi naye kijiji kimoja hapo hapo. Lakini hapa mimi kana wapeni dawa. Jambo hili kanatokea tena. Kila mmoja hachagule jani hapo. Kila mmoja hachagule jani hapo. Msaada mmepata. Sasa mnisikilize kwa makini. Hiyo dawa kampeni. Mnatakiwa mkitoka hapa hakuna mtu kutazama mpaka mkafike kwenu. Na hata kama mkikutana na mtu au mkakutana na shida, hakuna mtu kumsemesha mwenzie. Kana ukahaba nyie moja kwa moja muelekee nyumbani kwenu. Na mkafika nyumbani kwenu, haya majani mkatupile mlangoni. Mkanaelewa sawa sawa? Hakuna mtu kumsemesha mwenzie wala hakuna kugeuka nyuma mpaka mkafika kwenu. Mkanaelewa sawa sawa? Hakuna mtu kumsemesha mwenzie wala hakuna kugeuka nyuma mpaka mkafika kwenu. Masharti haya mzingatie hasa haya. Mwanamke anakiuka masharti, basi matatizo haya yataongezeka. Basi mnaweza mkaenda.
Sasa mganga, vipi kuhusiana na malipo?
Mie kanahitaji pesa sasa. Kama mambo yenu nyinyi yanakwenda kuwa safi, basi nyie mkaleta zawadi. Ila kwa sasa mnaweza kuenda. Hala hamna shida.
Mimi nimeenda kwa mtaalamu. Yule mtoto wa kitunguu maji ndio aliyosababisha mimba ya mtoto wangu imetoka.
Bibi, mimi niongee kitu kimoja hapo. Kwanza bibi, samahani sana kwa usumbufu wako ambao kutoka nyumbani mpaka kufikia hapa, na kusamahani sana. Mimi mwenyekiti nina shughuli nyingi za kufanya, alafu nina kesi nyingi za kusuluhisha. Mimi nasuluhishaga mipaka, mambo ya mashamba, sio masuala ya mimba. Hii kesi ya mimba sasa ndio imekuwa kesi kubwa sana, yani imekuwa kijijini hapa ni kesi ambayo ina trend juu, yani unakuta iko trend 1. Eh?
Yaani mimi sisemi uongo.
Sasa we mama, si useme kwa tumeenda kwa mganga na tumemkuta yule mtoto?
Oh, kwa hiyo nimeenda kwa mtaalamu, mmemwona mtoto wa kitunguu maji ndio mtu ambaye ametoa mimba nani ya ndugu yako?
Ndio.
Mume wangu, hebu wasikilize kwa shida sana wananchi hawa. Inaweza ikawa kweli.
Yaani mke wangu, mimi nikwambie kitu. Sasa hapo kijiji hiki kimeanza kuwa cha moto sababu mambo ya mimba kila siku kesi za mimba. Mimi nataka nipate kesi za kusuluhisha jambo. Tumeenda kugawana mipaka bwana, mpaka huu kwako mpaka huu kwangu, kina kitu kinasalia pale napata mimi. Sio inaonekana kila siku kesi mimba mimba. Sio kweli. Bibi bwana, samahani sana.
Wasikilize kwanza.
Mama ina haja ya kulia, ina haja ya kuumia sana. Mimi nitalifanyia kazi. Najua mna uchungu. Kama umeenda kwa mtaalamu basi nitaenda na mimi kwa mtaalamu huyo niangalie je kuna tatizo gani. Kama ukweli ukipatikana bibi yake yenu mnapata.
Ndio, sababu ile mimba ilikuwa kubwa, sasa ilikuwa alikuwa anaenda kuzaa yule.
Tayari sana. Bibi, mimi nashukuru sana. Na naomba utulie, mchukue bibi na nio. Mimi nitafuatilia bibi yako. Mchukue bibi apunguze kulia.
Usilie.
Mama usilie, usijali, usilie.
Ila msipofanya kitu sisi tutajua tunacho cha kufanya.
Poleni bwana, msiseme hivyo bwana.
Haya.
Siwezi kusema uongo hata siku moja.
Ah.
Yataisha mama, usijali.
Yule mke wangu mimi nimesha nilichokiona mimi, wao wananchi wanataka kunitoa kwenye hichi kiti. Sababu haiwezekani makesi wanayonipa ni makubwa, makesi ya mimba mimi yananihusu mimi. Wanataka kunitoa hichi kwenye hiki kiti kwa siasa. Sababu gani? Haiwezekani mimi mwenyekiti napewa kesi za mimba, ni mambo eti ya mimba imeharibika. Sasa mimba kuharibika ni mpango wa Mwenyezi Mungu, inaonekana sasa mimi ndio sababu ya kuniletea kesi. Wanataka kunitoa hichi kiti, maana ananipa kesi ngumu ngumu.
Usikute baba anahangaika toka muda mrefu. Hebu lifanyie kwani kazi.
Mimba kila siku mimba. Uchukua kiti nenda nacho ndani.
Basi unisaidie tu kubeba maana nimechoka.
Ah. Hizi mimba hizi kesi mimba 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 inakuwa sio kweli. Twende ndani. Mimi bwana nachukia bwana.
Ah? Mbona umetulia na ndugu na mdogo wako?
Tulia tu na mdogo wangu naongea naye.
Ah, sawa. Unajua katika watu ambao mimi kikweli siwaelewage katika maisha yangu, mimi mdogo wako simuelewi. Kwa sababu mdogo wako mwenyewe kwanza kucheka tu mpaka siku ya sikukuu ya Idi ndio utakuta mtu anacheka kama vile nani sungura anachukua mahindi kwenye shamba la watu.
Shemu umeanza hivyo?
Sio nimeanza.
Mimi sipendi haya.
Eh? Huyu mtu ukiangalia sura kaza tafadhali nipigie.
Umeamka na mimi asubuhi ya leo.
Kwa nini?
Maana sikuelewi.
Wewe ukiangalia pua jinsi ilivyokakata fikiri hii pua na hapo naipiga haipatikani kwa sasa.
Serikali hapo.
Serikali. Karibu serikali bwana.
Sawa sawa.
Yeah. Yaani bwana vidole huyu.
Ya mimi nauza hivyo.
Labda akakate vidole.
Ah bwana, serikali mkuja hapa ni kwako. Cha kwanza wewe ushukuru sana sababu uko karibu na serikali.
Ndio.
Sawa sawa, nyumba yako umejenga karibu na Ikulu.
Sasa.
Ikulu hiyo unakaa hapa. Hata siku amenivamia mahali shababi wale, nataka waniue, wamenipiga mabomu pale, na unalipuka sababu karibu na Ikulu.
Sisi hatunataka ujinga huo.
Mtakimbia.
Sitakimbia na familia yangu, si ujinga watu tunataka.
Awe nakupata una mbio.
Ah, niko vizuri. Elias. Wewe ndio hivi mimi niko vizuri sana.
Awe una mbio. Bwana, kilichonileta kikubwa katika mji wenu kwamba na tatizo. Tatizo limetokea, kuna mimba zinaharibika bila sababu za msingi.
Watu watoa mimba.
Zinatoka mimba, yani hizo mimba zinatoka tu bila kutolewa, yani zinayayuka tu yayo.
Ni Godzilla au vipi?
Sio Godzilla na sio Predator. Walipokuja kufanya uchunguzi, tulipata ma FBI wetu kufanya upelelezi, wananchi wa mikaa wakasema kwamba wanayefanya tukio hilo ni watoto. Na watoto hapa kijijini ni wawili tu ambao wenye ulika la kuongea na kutembea. Mtoto wako na mtoto wa mama Asia, siamini, ambaye anashinda shambani hayuko kijijini hapo.
Brother, hebu tuheshimiane mwenyekiti. Kwa wewe unamaanisha kwa mwanangu mimi sasa hivi kawa nesi anatoa mimba za watu.
Hatuzungumzii mwanao, lakini mtoto ndo anayetoa mimba.
Bila nani?
Lakini sasa katika watoto hata mtoto wako naye unaweza tamani kwa nikuja hapa nimuone mtoto wako. Sababu serikali sisi mtu mchawi tunamjua.
Mimi nitakutekeja mpaka unakufa wewe. Wewe sio kuna mtu anatekeja mpaka anakufa.
Au sio?
Ndio wewe hapo.
Mimi nalindwa na masatellite mjue.
Tuheshimiane. Sawa?
Kwanza mtoto wangu mimi hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwanza yupo ndani.
Yuko ndani. Yuko ndani katulia.
Wewe uliniambia nini? Mtoto yupo ndani huko.
Sawa.
Au sio?
Aenda kumchukua mtoto yupo ndani.
Mlete huyo mtoto sababu serikali sisi tuna uwezo wa kumjua huyu mshirikina, huyu sio mshirikina, tunaweza kumjua.
Kamchukue ndani. Au la. Mbona ushirikina mwenyekiti unajulikana?
Mimba na mtoto mwenyewe inasadikika ni wako ndo wanasumbua.
Wewe mtoto wapi wewe?
Wewe, sio mtoto wetu.
Wewe.
Mtoto wangu yupo ndani.
Bro.
Kamlete, mlete mtoto,
Sawa.
Ndio anaenda kumchukua
Nishike.
kamchukue.
mtoto wangu yupo ndani.
Mchawi anajulikana tu kitoto kitu.
Sawa, ndio wewe. Midevu hiyo.
Au sio?
Ndivyo hizo ushirikiano.
Ah.
Wewe serikali wapi?
Serikali
Meno kama vijiti. Nini na wewe?
Hayupo.
Hayupo wapi? Umwangalie vizuri.
Nimemwangalia.
usimbishie mke wako, waamini anachokwambia, mtoto hayupo.
Sio amini. Mtoto ana tabia hii. Ana mtindo wa kuchukua kwenye kabati, anafungua kabati, anajificha kama nguo. Umwangalie kwenye kabati.
Nimemwangalia kwenye kabati hayupo.
Umwangalie chini kwenye nani maya yale.
Mpaka ufunguni wa kitanda.
Umeona sasa mambo kama haya.
Haya.
Kwa hiyo lazima tuliziwie. Yaani mama, wananchi wanaweza kuwaingia
Wajinga huyu nani? Huyu nani? Huyu Alizeti. Huyu ni mtoto.
mtoto.
Chogo ana huyu. Wewe nini?
Bwana sawa. Hawezi kuwa ni huyu sababu hawezi kuwa ni huyu.
Ingia ndani. Ingia ndani. Haya, ndani. Hapo kwa haraka unaona nyinyi bora mwelekee nyumbani. Alafu mimi na bwana mwenyekiti hapa twende kwa mganga kwanza mara moja tukajue utaratibu tunafanyaje.
Hapo bwana kaka na bwana mwenyekiti, mimi niwatakia safari njema, tutaonana baadaye. Ila kakaangu kuwa makini na hiyo kofia, sije kapeperuka akili ukaziacha kawili.
Sasa
Yuko na chombo cha dola.
Mwenyekiti.
Ni kweli mdogo wangu anachoongea yuko sawa. Mimi binadamu wa kawaida anaweza kuvaa kofia kama hiyo.
Unajua bwana mwenyekiti, kakangu mimi nataniana naye sana, tunaona na kitambi kama mtapia mlo. Mlinde sana.
Yuko na chombo cha dola.
Haya, twende bwanangu. Anko.
Mtaalamu. Mtaalamu.
Naona unachuma chuma dawa kidogo.
Ah, mie ni wako. Mie ni wako.
Habari.
Ni wavema kabisa. Mie ni wavema.
Haya. Bwana, nimekuja na mwenyekiti kidogo, ana programu.
Ah, karibu.
Hapa inaongea ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwenyekiti ambaye nimepewa idhini ya kila kitu. Kikubwa kwamba mtaalamu wewe unataka utugombanishe kijiji hiki na raia, serikali baina na raia unataka uwagombanishe. Sababu mambo unayoingilia serikali unakuwa unaingilia kwa vibaya. Nilikupa idhini ile, nilikuwa nakiamini kwamba una akili timamu au uwezo ukaenda vitu tofauti. Sasa hizi lakini mambo unayoingilia hayo unakuja kuikosea serikali. Sababu sisi serikali hatuamini uchawi.
Mie kana kosea wapi?
Unapokosea wewe kwamba unaingizia serikali na matatizo. Kama wewe unaambia watu kwamba mtoto mdogo anatoa mimba. Ishe hiyo idhini umeitoa wapi au maamuzi yao umeyatoa wapi mganga?
Unajua mganga, kitu ambacho wewe unachanganya watu. Sawa? Wewe unasema kuna mtoto hapa anatoa mimba, si mtoto wangu mimi, anatoa mimba zangu. Mimi mtoto wangu mimi kwa nesi.
Uone unagombanisha wananchi hapo, nataka tu ionekane tu kijiji hiki kimepamba moto. Kwa nini lakini?
Kwanza mnisikilize, tena mnisikilize hasa kwa makini. Mie safari yenu kanaiona. Toka mtokako, mie safari yenu kanaiona. Na nyie mkajadiliana kabisa. Nyie mmekuja kwa shari. Lakini mie namesema ukweli. Kama nametazama namuona mtoto na huyu mtoto kana shari. Na kama mtafanya mzaha wa kutokuleta suluhisho, basi kijiji hiki hakana kupatikana mtu mwana. Kama mwanao basi mimi nakwambia we dadi, huyo mwanao huyo ndo kanaleta
Wewe mimi sio dadi, mimi sio mwanamke mimi. Tuheshimiane.
Wewe mganga, yule mtoto sio mwarobaini kusema atoe mimba. Na kitu kingine usichokijua mganga, ukiendelea kugombanisha watu tunakuhamisha, unakutoa ni kijiji unaondoka.
Kama kana muacha bila kumfanyia hata suluhisho, huyu mtoto nyeka na wamaliza kijiji kizima.
Wewe usituambie mambo kijinga wewe.
Na kijiji hiki hakinapata watu.
Wewe mganga wewe.
Peleka upuzi wako huko.
Wewe Wewe nitakuwasha, nitakunasa kofi.
Peleka upuzi huko.
Kichwa jangili. Pumbavu nini wewe? Peleka wewe mganga gani? Kwa sababu wewe usiweze kuniambia mimi mwanangu mimi kaa nesi. Mwanangu mimi nesi.
Wewe haya mambo ya kuongea mwenyekiti.
Wewe unasemaje?
Wewe unaongea na serikali hapo.
Mimi ni serikali vipi?
Mimi ndo serikali sasa.
Mimi
Mama. Mama. Ah. Ah. Mama. Mama. Nisaidie. Nisaidie. Mfate mume wangu. Mfate mume wangu.
Ameenda wapi sasa?
Mfate mume wangu huku. Ameenda huku.
Wapi sasa? Mbona sielewi
Mfate mume wangu anaenda huku.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti afanyeje?
Ana matatizo.
Dege dege.
Mama. Mama.
Wewe bwana. Kuna nini?
Mwanangu. Tumbo.
Hamna mtumbo.
Mimba yangu.
Mimba. Mke wangu. Mke wangu. Mbeba kwanza wapi? Mtoko na bonge la bichwa. Mtoko na bonge la bichwa.
Toto! Auawe! Toto! Auawe! Toto! Auawe! Toto! Auawe! Mamake! Auawe! Mamake! Auawe! Toto! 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 Auawe!
Auawe!
Mary, nilishakwambia sitaki na haitawezekana tena. Wewe unajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Wewe ulikubali vipi kunishinda mimi?
Sema haiwezekani. Wewe ni mke wa mtu.
Lakini kwanza wewe kulijua pia.
Usiniambie habari za kujua, nishakukatalia. Nasema hivi haiwezekani. Siko tayari kusikia jambo lako wewe. Na utambue kwamba nishakwambia kwamba mimi kesho nina safari ya kuondoka. Halafu unafika mahali uniambia habari za mimba. Nilishakwambia mimi sitaki hizo habari.
Lakini sasa nikamwambie nani?
Hakuna wa kumwambia, nilishakukatalia.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo?
Usiseme na kufanyia hivyo.
Lakini sasa kama unanikataa hivyo mimi nitafanyaje? Mimi nilijua labda ningekuja kukuambia ndo tutashirikiana jua hili tatizo ndo nalo.
Kumbuka wewe ni mke wa mtu, halafu mume wako anaheshimika hapa kijijini. Unataka uiweke wapi sura yangu? Sina ujinga huo, na ninasema hivi, kuanzia leo usinitafute tena na sina mawasiliano na wewe. Nishajua toka muda mrefu umeshatoa hiyo mimba. Mpaka leo ulikuwa bado unasubiri nini? Nakwambia mimi kesho nimeshapanga safari na ninaondoka. Naomba usinitafute. Usinitafute.
Kati kati wewe stop.
Kati.
Yaani hivyo choka na hizi kuni. Kesho hata siji mimi huko. Ah we, mambo gani? Ndio hivyo. Kila siku. Anakwambia. Yaani kila siku mimi kesho siji. Kama mtakuja njooni nyie. Naomba wala kunipitia. Ah, yale mahindi kesho kutwa naona. Mashoga zangu, Rehema na Mariamu. Nilikuwa na maongezi na nyinyi maana mzee nina tatizo, nahitaji mnisaidie.
Meli, samahani shoga yangu. Unajua ni Mkambani pale nyumbani nimekuacha peke yake, kwa hiyo tumetoka siku
Usijali shoga yangu, nakuomba.
Basi sawa.
Sawa jamani, kwa elimu.
Na wewe shoga yangu Rehema.
Shoga. Stori gani na makuni eh?
Shoga yangu nina matatizo, nahitaji nikuelekeze, pengine utanipa ushauri.
Haya, niambie.
Shoga, mwenzako ni mjamzito na mimba yenyewe ni changa.
Shoga, mimba tena? Mimba ya nani?
Ya Juma.
Yaani shoga, mimba ya Juma. Shoga. Shoga, mimi nakushauri mimba utoe.
Kutoa tena?
Utoe.
Shoga nikifa.
Sasa fikiria kwanza. Kabisa sasa hizi usawa huu. Ufe na mimba changa hiyo. Hiyo mimi nikwambia toa, mimi ndo mtaalamu, toa dawa mimi nitakuelekeza.
Basi sawa shoga, kama unanihakikishia.
Ndio hivyo inabidi utoe, bwana wako akijua itakuwaje?
Basi sawa, twende. Kwa hiyo utakuja wapi? Nyumbani au utakuja wewe?
Tutapanga mipango hiyo, mimba lazima itoke. Ha.
Basi shoga, nitashukuru ukinisaidia.
Haya shoga, twende.
Haya, maana
Jamani, mimba na usawa huu.
Mbona umenikwaza sana leo?
Hujafika shambani.
Si ungeniambia tangu asubuhi?
Niliacha njiani.
Haya.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Za hapa.
Nzuri, ujambo?
Jambo, shikamoo mama.
Marhaba. Karibu.
Asante. Ngoja kwanza. Ah, hamna shida. Naona ndo natoka shambani maana.
Haya, ngoja kwanza nikuandalie kwanza maji ya kuoga pale, maana umechoka kweli.
Haya, hamna shida. Shoga.
Ongea na mwenyekiti, mkimalizana nitoe, msitoe
Aya, mimi nitamsaidia. Haina shida. Safari njema.
Haya, kweli.
Aya.
Nilijaribu kuambia marafiki wengi ili wanishauri, lakini mpaka wamenipa dawa, najaribu kutoa haitoki.
Mimi nitakusaidia. Ngoja. Kidogo hapo. Ukachemshe kanywe. Kabisa itatoka.
Asante, nitashukuru sana.
Kabisa utakuwa na amani kabisa. Ila sasa usiende kunitangaza huko.